Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan yawmiddin, amma ba'd. Ama ndugu zangu Waislamu, ni furaha kubwa sana kwa siku ya leo kama imam wa msikiti huu na mwanzilishi wa hii sehemu kuweza kutenga muda kwa kutaka kujua katika maendeleo ya dawa ambayo tunafanya hapa Mukuru kwa Reuben. Maana tangu nikaanze kufanya kazi ya dawa hapa kulikuwa ni kanisa. Baada ya kuwa ni kanisa tukanunua, alhamdulillah, tukabadilisha kwa msikiti. Sasa baada ya kubadilisha kwa ni msikiti, nikapata watu wanakuja kusilimu kwa wingi sana. Sasa nikawa najiuliza, mimi mwenyewe nafanya kazi ya dawa ndio, lakini nikawa najiuliza, je, hawa watu wanakuja kusilimu, pengine kuna mtu mwingine pengine anaelezea kazi ya dawa kwa mitaani. Nikapata wanafuatilia kikundi nani Salim Dawa, ambayo kikundi hicho kina ni cha Salim Kariuki na Hassan Kariuki
Hassan Kariuki, Salim Nguge,
na Salim Nguge na Mzee Ali. Na katika kutafuta kufanya utafiti nikapata hawa watu wawili ni kusilimu isipokuwa Mzee Ali peke yake.
Ali
Nikafurahia sana. Nikafurahia sana kwa sababu gani? Ukiangalia katika tarehe ya kufanya kazi ya dawa, Mtume rehema na amani juu yake hakutoka Maka na Madina. Lakini leo sisi Kenya tumekuwa Waislamu kwa sababu gani? Wale waliosilimu na kushikamana na Uislamu ilikuwa ni sababu ya wenzao kufanya nini? Kubadilika. Kumbe nikajua kwamba hawa wawili pia imekuwa ni sababu kuathiri wenzao wakabadilika kidawa. Sasa leo inshallah na mmoja wao nataka kujua alisilimu vipi, kabla hajasilimu alikuwa vipi, na Uislamu alikuwa anausikia vipi. Tuna mzee hapa ambao ni Hassan Kariuki.
Hassan Kariuki.
Kwa Hassan, inshallah naomba kwa uchache inshallah unielezee kitu gani kabla kusilimu ulikuwa vipi, na baada ya kusilimu uli challenge gani ambazo ulikumbana nazo. Bismillah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Bismillahir rahmanir rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Kwa kusema kweli wanaimamu, safari yangu ya kuingia katika Uislamu ni safari ambaye ni safari ndefu sana, na ni safari ambaye ilikuwa na changamoto nyingi, lakini Mwenyezi Mungu unajua, akimchagua mja awe ako namna gani, awe ama awe ako vipi, itabidi ataingia tu katika hiyo dini kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchagua.
Subhanallah. Kweli. Kweli.
Mimi nafikiri niliujua Uislamu kwa sababu zamani nilikuwa dereva wa matatu, na nilikuwa naendeshaga hizi gari zinaitwa manyanga hizi, wakati yangu, wakati hizo ni miaka ya kuanzia 85 kuja hivyo mpaka 90, 98.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Nilikuwa katika mtaa wa Kawangware, nilikuwa naishi katika mtaa wa Kawangware katika Nairobi hapa mjini jijini Nairobi.
Ndio.
Alafu nikahama kidogo nikaenda tena Eastleigh, nikawa nafanya pia kazi ya matatu pale.
Ndio.
Pale ndio nilikutana na Waislamu pale.
Mashaallah.
Waislamu walikuwa wengi, madereva walikuwa wengi Waislamu, makanga wengi pale Waislamu. Lakini mimi sikuweza kuingia Uislamu nikiwa katika hiyo mtaa ya Eastleigh. Sikuingilia huko kwa sababu wale hawakunieleza mambo ya Uislamu.
Ndio.
Kwa kusema kweli tulikuwa tunafanya kazi nao, lakini katika kunielezea Uislamu dini mzuri ama dini iko hivi, sikupata mtu ambaye ameniambia hapa ingia katika hii dini ama namna gani. Lakini baada ya kukaa pale Eastleigh, basi nilitoka hapo nikarudi pale katika mtaa wa Kawangware pale nilikuwa naishi. Na nimekaa pale mtaa wa Kawangware kwa muda mrefu, nikaoa nikiwa pale. Nikaweza kupata watoto wawili pale nikiwa pale, kijana na msichana. Na ndio nikakwambia hii safari ina changamoto mrefu sana. Na ilipofika mwaka wa 1995, kwanza Uislamu mimi nilikuwa naangalia Uislamu, yani sikuwa na interest ile ya kusema kweli, sikuwa na interest kwa sababu hata nikitoka pale nilikuwa nikatoka hapa nikaenda pale nikaenda Kawangware, sikuwa na interest ya Uislamu. Waislamu nilikuwa nawaona wanasali hiyo kusali na nini, lakini sikuuliza mtu yoyote kuhusiana na mambo ya Uislamu, isipokuwa siku moja jirani yangu Ambaye tulikuwa tunaishi na yeye, ambaye ni mtu wa kutoka Bondo.
Naam. Ndio.
Kutoka katika mtaa wa Bondo. Sasa huo jirani yangu ndio yeye mwenyewe ambaye aliweza kunishawishi kuhusiana na mambo ya Uislamu. Na alikuwa ni mtu ambaye ako na ni mtu ambaye ako, yeye ni mtu mpole, na alianza kuni, yani kama mkiwa jirani, alianza kuniuliza tu, nilimpataka siku moja akiwa nje anatengeneza gari yake. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jumapili ilikuwa mimi siendi kazi, nilikuwa nakaa nyumbani napumzika tu, siendi pahali popote. Sasa siku moja nimemuona pale nje anatengeneza gari, nikaenda hapo nikamsalimia hapo, nikamuuliza ina nini, akaniambia hivi nini, tukakaa hapo tukapiga story kidogo, alafu baadaye tukawacha hivyo hivyo, tukamaliza kama wiki moja. Siku nyingine akanipata tena, akaniuliza, na wewe baba fulani, mbona uendagi, sionagi ukienda kanisa ni nini? Nikamwambia naendaga saa ile, saa zingine na saa zingine naenda siendi, lakini nilikuwa naendaga, of course nilikuwa naendaga. Sasa yeye tuliendelea hivyo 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 hivyo. Siku moja akaniambia, akanikaribisha kwake, nikaweza kuingia kwa nyumba yake. Na nilipoweza kuingia kwa nyumba yake, akaniuliza, hakuniuliza kitu, alikuwa ni mtu mmoja na kona hekima ya hali ya juu sana.
Ndio.
Hakuniuliza kitu mambo ya dini wala ya nini. Akaniambia karibu bwana. Nikakubali tu kwenda kama jirani, nikaenda nikakunywa chai hapo, tukapiga story nini na nini hivi tu ya kawaida tu, tukawachana hivyo hivyo. Akaenda, tukamaliza mwezi. Baada ya kumaliza mwezi akaja tena, siku nyingine akanipata tena. Alikuwa mimi siendagi Jumapili. Akaniambia leo utakula lunch leo, leo jikuja kwangu. Yaani kulikuwa na fence hapo, yako pande hii na mimi niko pande nyingine. Nikamwambia hakuna shida, mimi nitakuja tu. Sasa siku hiyo mimi nakumbuka ndio alianza kuniuliza mambo ya dini. Akaniuliza, wewe, watu wengine wanaenda na wewe huendi, ni nini mbaya? Mbona huendi? Nikamwambia naendaga mara moja moja kwa sababu mimi nakuwa kazini kila saa. Kwa hivyo ni mara moja moja, ukiona hata hapa siku hizi tunaona kama saa zingine mara moja mimi siko na saa nyingine siko. Basi akaniambia okay, na hii dini yenyu najua sijui sana, na hii yetu naijua. Kaanzia mimi sijui mambo ya dini yenyu. Akanitolea akaniambia nyinyi mnasomaga? Nikamwambia sisi tunasomaga Bible. Akanitolea Korani nyingine kubwa ya Yusufu Ali ya Kizungu, akaniambia hii ni Korani yetu, hii tunasomaga hii Korani. Ndio nikamuuliza kwani inaendaga left left na sisi tunatokaga right tukienda left, tukienda left, na hii naona inaenda inatoka left inaenda right.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia yeye inakuwaga hivyo. Basi nikamwambia ni vizuri. Nilipomwambia ni mzuri, basi yeye hakusema neno, akaniacha.
Ndio.
Lakini mimi kwangu si ati nilikuwa kwanza kuna vitu kadhaa ambao nilikuwa naona Waislamu wakifanya naona kama si sawa.
Ndio.
Kwanza wakati wanapo kusujudu, ili katika hali ya kusujudu, hii yetu ya kusujudu kawaida.
Ndio.
Nikiona Waislamu wanasujudu hivi tulikuwa tunacheka na majamaa wengine. Nacheka na wamesema sasa hawa wanafanya nini? Yaani tunawachekelea tu, tunasema hii watu wanainama chini hivi. Yaani unaongea maneno ambayo si maneno ya kuridhisha.
Na kukejeli.
Yaani ni kejeli, yaani ilikuwa ni kejeli sana.
Ndio.
Na tulikuwa tunakiona hivyo tunafurahia, tuna kejeli. Yaani hiyo kukejeli tunaona ni kama kitu mzuri. Sasa sisi tunaona kama sisi tuko sawa.
Ndio.
Na kule tulikuwa tunaambiwa madamu tu umemkubali Bwana Yesu, wewe unaenda paradise. Kwa hivyo mtu hakuwa anaogopa. Kwa hivyo uende ukunywe, uende ufanye kitendo yote ambaye ni sawa. Unajua hata ukikufa unaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Yesu. Hawa unaambiwa unaenda kwa Yesu.
So mlikuwa unakubali, alikuwa anaambia Yesu amebeba madhambi zenu.
Tulikuwa tunaambiwa sisi madhambi wewe huna.
Hauna.
Bora umeshamkubali.
Hata ukiiba, ukizini, ukishirikisha wewe.
Wewe dhambi wewe, ukiuzini ukifanya nini wewe ameshabeba.
Astaghfirullah.
Sasa mtu hana wasiwasi, mimi sikuwa na wasiwasi.
Ndio.
Lakini wakati sasa niliona huyu jamaa ana interest na mimi, na mimi sikumpuza. Sasa siku moja, unajua Mwenyezi Mungu naye ni wa maajabu yake.
Ndio.
Siku moja huyo rafiki yangu, jirani yangu ambaye namuombea Mwenyezi Mungu sana kwa sababu yeye alinitoa mbali sana, ambaye Hiyo ni kutolewa katika ukingo wa moto wa Jahannam.
Ndio. Sawa sawa.
Siku moja sasa alikuja Sunday nyingine sasa moja. Siku ile alikuwa ameniambia, alikuwa ameniahidi tukule lunch.
Ndio.
Tukakula lunch pamoja kwake. Na sasa hiyo hakuna mtu nyumbani.
Ndio.
Mke ameenda kazi zake na watoto nao wameenda nao, kama ni Jumapili unajua watu wanaenda church. Wameenda na watoto na mimi niko.
Ndio, ndio.
Sasa siku hiyo alikuja tukakula lunch. Akaniuliza, wewe unaonaje hii dini yetu? Unaweza jaribu hii dini yetu? Aliniuliza tu hivyo tu, kimchezo tu. Nikamwambia lakini itakuwaje? Si unajua mimi ni mtu wa church. Sijui ni dhamira gani ikanishika pale. Akaniambia, nikamwambia naweza jaribu. Ni hiyo ndio neno nilimwambia, naweza jaribu. Akaniuliza, jahi saa hii unaweza? Nikamwambia tunaweza jaribu. Akanitoa hapo, akanipeleka paka akaniweka kwa gari yake, tukaenda naye paka Kibera. Kibera, ukiingia Kibera hapa kwa DC, kuna kamsikiti kako hapo ka kwanza ka zamani sana ka Kibera pale.
Ndio.
Hapo ndio alikuja, kulikuwa imamu rafiki yake, na wametoka ni kama wametoka pande moja, upande hiyo ya Bondo pande hiyo. Akaniambia ni mtu wa kwao. Sasa tulienda hapo tukakuta imamu, akamwambia huyu rafiki yangu ni jirani yangu, tunaishi naye huko mtaa Kawangware, lakini nataka kuwa Muislamu.
Mashallah.
Nikatamkishwa shahada.
Takbir.
Sasa nimetamkishwa shahada, sasa nimeshakuwa Muislamu. Jina ya zamani nilikuwa wananiita Oscar. Hata ukienda Kawangware mpaka saa hii uulize Oscar, ama uende Kibera, pale popote nilikuwa naendesha matatu. Hiyo jina yangu iko mpaka wa leo wanajua huyu Oscar.
Oscar. Ndio.
Alikuwa ni dereva wa Manyanga, anaitwa Oscar.
Ndio.
Sasa wakasha watu nimeingia Uislamu. Sasa sijui Uislamu sasa. Na nikafundishwa hapo hapo dakika kidogo tu, nikafundishwa sisi watu wanatawadha hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa nikasikia wakati nilitamka ile shahada, nisikia kama mambo imechange. Sasa ile uoga ya kutokusilimu kwa sababu nafikiria mambo ya nyumbani, watasemaje? Watasemaje nimesilimu? Mke wangu watasemaje? Familia yao watasemaje? Lakini nikasema haidhuru. Tukatoka hapo tukaenda. Sasa tulipokuja sasa kule mimi nakaa Kawangware, hapo kuna msikiti pale pale, kuna pahali pale Kawangware pale inaitwa Coast. Hapo kuna msikiti hapo na kuna imamu mmoja hapo, huyo imamu ni wa Nyeri, anaitwa Yusuf Kamau.
Mashallah.
Yeye ndio alikuwa ako pale imamu pale. Sasa mimi nikawa sasa nilikuwa nimeambiwa swala inaenda, watu wanaenda saa 11 nini na nini. Sasa nasikia adhana inaitana. Sasa nikawa natoka pale usiku, najua sasa mke wangu anajua mimi naenda kazi.
Ndio.
Lakini kwanza mimi napikumbe napitia msikitini.
Ndio, ndio.
Napitia msikitini kufanya nini? Kusali.
Ndio.
Sijamwambia, nilinyamaza. Sikumwambia kama nimekuwa Muislamu. Nilikaa kama miezi 3.
Ndio.
Sijamwambia kama mimi nimekuwa Muislamu bado.
Ndio.
Lakini mimi naendaga msikiti. Lakini yeye hana habari kama mimi naenda nini?
Msikiti.
Hajui kama mimi nimesilimu. Yeye ni Mkatoliki, sasa mimi nimekuwa Muislamu. Sasa nafundishwa tu pale katika kwa msikiti, nafundishwa hapo, nimefundishwa kusali, kusoma hizo sura ndogo ndogo nini na nini, nikafundishwa hivyo. Sasa unajua mimi naenda kazi na sasa huyu hajui. Sasa siku moja ule aliyenisilimisha alinipatia Korani hiyo ya Yusufu Ali, hiyo kubwa ya Kizungu. Kabla sijaenda naye nyumbani, nilikuwa nimeiwacha tu hapo kwa msikiti, nikasema niwekewe tu hapo. Nikaenda kumjaribu mke wangu kama anaweza kubali ama hajakubali.
Anaweza kubali.
Nikamwambia lakini mimi naonaga hii dini ya Uislamu ni mzuri, siku moja mimi nitakuja kuwa Muislamu. Akasema kila mtu na yake. Kila mtu na yake.
Yake.
Haya. Sasa tumekaa kaa hivyo, nikakaa wiki 2, nikachukua ile Korani nikaenda naye nyumbani.
Ndio.
Hey, nakwambia sasa hapo ndio kiama yangu ilianza.
Matatizo kaanza.
Sasa matatizo ilianzia hapo.
Ndio.
Kwanza yeye alikuwa anaenda kazi, anakuja usiku. Anatoka asubuhi anakuja jioni, anafunga kazi kitu saa 2 ya usiku ndio anarudi. Sasa Korani nikakuja nikaiwekelea pale kwa kitanda pale juu.
Ndio.
Alikuwa nimeambiwa Korani niwe na hifadhi vizuri, nisiweke vibaya.
Ndio.
So nikawa naiwekelea pale juu kwa kitanda. Sasa alipokuja akaiona, na yeye ni Mkatoliki. Nakwambia akauliza hii kitabu ni ya nani? Kwani umeshakuwa Muislamu? Nikamwambia nimeshakuwa Muislamu, si unaona hata nimepewa Korani.
Hey! Akasema hiyo kitabu haitaki hapo. Hiyo kitabu nitoe huko kwa nyumba yake, asiweke hiyo kitabu hapo. Akamwambia sawa, nitatoa. Sasa akasema hata isikae hapo, nijue pale nitaiweka. Nikaitoa hapo, nikaenda nikawekelea kwa kabati juu, kwa sababu hataki. Alafu kesho yake asubuhi nikienda kazi, sinapitia msikitini kwanza ndio niende kazi.
Ndio.
Nikaenda kitabu nikapeana kwa msikiti, nikasema niwekewe. Ile msikiti ya jirani hapo pale tu nilikuwa nakaa.
Ndio.
Sasa tumekaa hivyo, tumekaa hivyo. Sasa mimi nikasema wacha nimjaribu nimuitie watu ambaye ni watu wetu wa Kikuyu.
Ndio.
Nikatafuta nikaongea na imamu bibi yake ni Mkikuyu na mwingine, wakaja nikawalika kwangu. Wakuje tu waongee na yeye tu, waone kama anaweza nini.
Kuelewa Uislamu.
Pengine anaweza kuelewa hata kama hata hataki Uislamu, lakini aelewe tu sijaenda kwa dini mbaya.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu yeye anaona nimeenda dini mbaya.
Ndio, dini mbaya.
Sasa nilipomletea hawa kina mama, waliongea bibi ya imamu na mama mwingine, wakaongea naye mara mbili.
Ni kweli.
Akasema mimi ni Mkatoliki, ni Mkatoliki. Ikawa ndio hivyo. Amekataa. Nikasema hidhuru, ni sawa, kila mtu ana choice yake, sio? Huwezi lazimisha mtu kwa sababu Uislamu unasema usilazimishe mtu.
Kweli.
Sasa mimi sikumlazimisha awe Muislamu. Walakini alileta shida zaidi. Na mimi nikasema, na mimi nikakaa nikasema madamu Mwenyezi Mungu ndiye amenionyesha hii njia, hii njia sitoki.
Ndio, ndio.
Nikavumilia. Sasa baadaye maneno ikafika kwao, wao ni wenyewe hawa ni Wakatoliki, walikuwa ni Wakatoliki. Wakalete maneno, huyu ameenda dini gani, nini na nini na nini na nini. Baadaye mwenyewe akasema, mimi mwenyewe, mimi na wewe naomba tuachane. Weka kivyako
Pole sana.
na mimi nikae kivyangu. Nikamuuliza, na watoto je, tutapeleka wapi? Akasema watoto si wete, watoto ukitaka kuja kuwaona unakuja kuwaona. Unajua walikuwa wadogo. Na unajua sheria ya nchi, wewe chukua mtoto akiwa mdogo, uruhusiwi, anafaa kukaa na mama yake.
Uwe uruhusiwi.
Sasa mimi hata nikaambiwa tu na imamu akaniambia, sasa hapa haitabidi uache hivyo kwanza, kwa sababu hata mkienda wapi, hata muende mpelekane wapi, hawa watoto wanabaki na mama kwa sababu ni wadogo.
Ndio.
Basi nikasema sawa, tukamwambiana nitakuja kuangalia. Bwana anakwambia siku moja nilikuja kuangalia hawa watoto, kama singeondoa kichwa hivi angenivunja na mlango.
Subhanallah.
Naenda kufunguliwa na kufungua mlango kuangalia, kaona ni mimi mlango karibu, ni kama ni vile nirudi nyuma hivi. Sasa nikaona hapa hata kufa unaweza kufa. Sasa mimi nikaamua wacha niende.
Ndio.
Sasa akawa yeye ameenda. Najua watu wa upande ya kwetu sana sana wamama wanaendaka na watoto wao, hawaachiage mwanaume.
Ndio.
Majority wao wamama upande ya huku kwetu watoto wanabeba watoto wanaenda naye, si mwanaume kuachie.
Anabeba.
Hapana, haikuwa rahisi. Ndio naona watoto wengi wao wanaitanishwa na mababa na mama zao, na si ati hawana baba, baba wako tu eh?
Mazao. Ndio.
Lakini mtu anasikia kama mimi si mimi naitwa Kariuki, unasikia saa zingine mimi naitwa Kariuki Wangui ama Kariuki Wambui, jina kama hiyo, lakini si ati baba hakuna, baba iko.
Baba yupo.
Sasa mimi nilinyang'anywa hawa watoto, na tangu siku hiyo nilinyang'anywa mpaka wa leo.
Aha.
Ni watu wazima, ni watu wazima wa wawili, kijana ameoa na msichana naye ameolewa na wanafanya kazi, lakini ule alienda na watoto na akaweka uadui mkubwa sana baina mimi na watoto, fitina kubwa sana.
Ndio, fitina kaweka fitina.
Kuna wakati marehemu baba yangu kabla hajaondoka duniani walikuwa wanaendaka kwetu wakiwa wote watatu, mama yao na wao, ni kuona babu yao na nyanya yao, lakini waliposikia mimi nakujaga nyumbani tena wakakata hiyo safari, wakawa hakuji kwetu tena.
Ndio.
Hata wakati marehemu baba yangu alipokuwa mgonjwa, wakaitwa wakaambiwa babu yenu ako mgonjwa, walikataa. Wakati babu alikufa walikataa pia kuja, mpaka wale hawajai kuja. Yaani ile uadui iliwekwa pale, iwekwa uadui mkubwa sana, kwa sababu ati mimi nimeingia dini ya Uislamu eh?
Mpaka leo hapa Islam.
Na mimi nikaomba Mungu, nikamwambia ya Allah, watoto wewe ndio napeana, nimenyang'anywa hawa watoto, tumezaa na yeye hawa watoto ameninyang'anya kwa sababu mimi nimeingia katika dini ya Uislamu.
Ndio.
Wewe si ndio unapeana watoto, utanipatia watoto wengine. Na sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa niko na watoto 6.
Mashaallah, Allahu Akbar.
Niko na vijana watatu na wasichana watatu. Kwa hivyo Mungu amenilipa mara tatu.
Mashaallah. Mara Tatu ya watu.
Ya wale. Kwa hivyo siwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu unajua ile dhiki ningekuwa naye, nilikuwa na kijana, kijana wangu alienda. Nilikuwa na msichana, msichana wangu ameenda. Lakini sasa hii mimi nasikia raha ndani ya moyo wangu kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa mara tatu. Niko na vijana watatu na wadada watatu. Kwa hivyo nikiona naona niko na vijana na niko yani Mungu, yani Mwenyezi Mungu ndio bora kulipa.
Kuna wasichana kabisa.
So nilinyang'anywa hawa watoto na wakaenda hivyo, na hata wajui kama wanakuwa na baba duniani. Sijui kama huenda ikawa sijui.
Pengine hakuna baba yake ashauliwa.
Unajua wanajua, wananionaga kwa niko kwa mtandao, wananiona, wasi ati hawanioni kwa sababu wao ni watu ambao wanaona.
Okay. Sasa kidogo sasa ushawatenga hata siku moja ukaenda kuongea na watoto wako ujue pengine waliambiwaje na ujaribu kufanya kazi ya
Kwa kusema kweli, Sheikh, nimeshaongea na mjomba wao na kazini yao mmoja, nimeshaongea nao sana na wakajaribu kufanya communication na wale, lakini wale walikataa.
Naam. Naam.
Mama yake alikuwa mkali akakataa kabisa, na mimi nikasema ni sawa. Unajua huwezi lazimisha mtu, na hiyo ndio tumefundishwa katika dini yetu ya Uislamu. Sasa mimi nikasema ni sawa, nikasema wacha tu wakae basi, wakijisikia kwa sababu hawakutoka mbinguni hivi wakaanguka chini, walipitia kwa baba na mama.
Ndio. Ndio.
Na katika baraka katika duniani, baraka unapata kwa wazazi wangapi? Wawili.
Wawili.
Huwezi pata ati baraka tu ya mama peke yake na umekataa ule mwingine, eh? Na unajifanya ati kama huku na baba, ati sasa unaenda kuitwa jina la mama ati ndio baba yako, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu si atakuuliza baba yako ni nani? Utasema ni yule. Sasa Mwenyezi Mungu ataangalia mlikuwa na uhusiano gani na yeye duniani. Je, ulimtendea wema ama ulimtendea ubaya? Ndio naona sisi katika huyo umri yetu, wazazi wetu, mi kama mimi mama yangu ako hai sahi na baba yangu ameondoka, lakini nilikuwa naishi nao kwa wema.
Mashallah.
Kama kuna mambo ya kusaidiana pale nyumbani ni hivyo. So kwa hivyo mtu msichana ama kijana kama yeye anaona hawezi, kwa sababu dini ya Uislamu haijasema ati mtu akiwa Muislamu aache atenge wazazi wao.
Hapana.
Mimi tangu niingie katika dini sijaitenga wazazi wangu. Nimeishi nao kwa wema mpaka saa hii mama yangu yuko kwa age, umri wa makamu, lakini tunamwangalia tukiwa na dada zangu wengine. So hiyo nikasema kama Mwenyezi Mungu hivyo ndivyo alipanga, nikasema ni sawa. Lakini sasa niko hapa Nairobi na mimi naendelea na kazi ya dawa.
Ndio. Mashallah.
Naam.
Kusema kweli bwana Hassan, wallahi uamuzi ulioamua, yale zile harakati zote, hatua zote ulizochukua ni kama kwamba ulikuwa umesoma tabia za mitume, pia wao walikuwa hivyo hivyo.
Naam. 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 Naam.
Mfano, hatua ulioamua kwamba usema kwamba watoto wakae hivyo, maadamu muelezea ukweli wamekataa.
Naam. Naam.
Nabii Ibrahimu pia alikuwa hivyo hivyo.
Naam.
Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, baada ya kufanya kazi ya dawa, baba yake akakataa, alisema inni bari'u minkum, mimi nimeachana na nyinyi.
Naam. Naam. Naam.
Naona maadamu umewafikishia, wameona haki ndio hii, wakakataa kufuata, wewe inatakana kisheria unakaa mbali na wao, isipokuwa inatakana pia uwe unawazungumzisha.
Naam.
Huwezi jua hidayah itakuja lini.
Naam.
Usiwakate, waacha kama hata kukata, wewe usiwakate, endelea tu.
Naam. Naam. Naam.
Hata kama utafuta namna, utafuta namba za simu, unapigia simu, mtoto wangu vipi, kijana wangu vipi, msichana wangu vipi. Iko siku huwezi jua hidayah itakuja lini. Utasema kweli baba, mbona anatupenda hivi? Kumbe ile maneno tuliambiwa na mama ni uongo. Kwa hiyo ningekunasihi uendelee kufanya kazi ya dawa hivyo hivyo kwa watu wengine na pia kwa watoto wako. Sana Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam pia yeye alipoona watu wake wamekataa kufata haki ile ndio kwamba ni haki, aliachana nao.
Naam. Naam.
Na pia tukiangalia katika Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, katika harakati zake za dawa, mmoja wa watoto wake, mmoja alikuwa si Muislamu, na alimfuata akambembeleza, akambembeleza, akambembeleza.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomwadhibu, mbona mtoto wako hajasilimu ili hali wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe muongozi, huwezi muongozi mtakaye, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoza amtakaye.
Naam. Namtakaye.
Aya hii sababu nuzul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafata ami yake sana ambaye aliyemlea, alikuwa anapenda sana asilimu, lakini hakuweza kuwa Muislamu.
Naam. Naam.
Mungu akamwambia innaka ya Muhammad, hakika wewe Muhammad huwezi muongozi mtakaye, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala muongoza mtakaye. Inatufundisha nini? Kufikisha ni wajibu, lakini kuongoka Iko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukiangalia kisa chako cha kusilimu, kusema kweli huyo Muislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishe kila la kheri.
Naam.
Alichukua tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Tukiangalia kisa cha kusilimu Bilal radhiyallahu anhu. Bilal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia ikramu. Pia wewe kwa lugha nyingine tunasema kwamba yule Muislamu alikufanyia ikramu hakufanya nini? Ujeuri. Lao ungekuwa mjeuri na kufanya madharau, usingekuwa ni Muislamu.
Naam.
Kwa hiyo inatufundisha sisi Waislamu tukuwe wakarimu.
Ni kweli. Naam.
Tukuwe wakarimu kwa sio kwa Uislamu.
Naam.
Na hakuna aya yote katika Uislamu inatukataza kufanyia ukarimu ama kumpatia zawadi asiyekuwa Muislamu.
Naam.
Bali tunaambiwa tukae na karibu na wao kwa wema.
Naam.
Ushahidi kwa wapi? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa cha kusilimu Bilal radhiallahu anhu. Bilal alikuwa ni mtumwa. Baada ya kuwa mtumwa, Mtume rehema na maji yake akaenda kutembea, maana alikuwa anajua kwamba watumwa hawakai pale sitting room, wanakaa huko nyuma wamefichwa. Mtume akapita huko nyuma akakuta Bilal anasaga koko za tende ili ziwe chakula cha farasi. Mtume akasema leta nikusaidie. Bilal akashangaa, unisaidie? Makuraishi vile wanichapa na kuna adhibu leo unaniambia nisaidie? Akaogopa, akasema hapana, mimi nafanya. Siku ya pili akasema leta nikusaidie. Bilal akasema basi acha tuangalie, nisaidie. Mtume akasaga zile koko, akasaga. Alipotaka kuondoka akamuuliza, mani anta? Asa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahi pale pale alishuhudia kwamba ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan.
So hicho kisa kinalingana. Kwa kumaanisha jamani, sisi Waislamu tueneze Uislamu kwa tabia. Si kusema tu, tabia zetu, ukarimu wetu ndio utakasababisha watu wengi waingie katika dini. Angalia Bilal radhiallahu anhu, baada ya kuingia katika dini aliadhibiwa mateso tofauti, hakutoka katika dini. Kwa sababu gani? Alionyesha zile tabia njema za Uislamu. Angalia wewe, kwa sababu ulionyeshwa tabia njema za Uislamu, umetengwa na mke wako, ukafanywa vituko, hukuweza kubaki. Kwa sababu gani? Ulionyeshwa tabia njema. Ndio maana tunaambiwa jamani, laqad kanat fi rasulillahi uswatu hasana, tumekuwa na kigizo cha kuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tueneze Uislamu kwa tabia njema. Kwa hongera sana kwa msimamo ulionao, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie kila khairi. Na pia jamani, mkumbuke kwamba huyu ndio dai mkubwa. Huyu ndio dai mkubwa anajivunia naye hapa Mukuru kwa Reuben. Hao wote ambao wanakuja kusilimu ni tabia yake njema. Alivyoonyesha tabia njema kuja katika Uislamu na akaonyesha Uislamu, alitia azma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatangaza Uislamu mpaka maisha yake yote. Kwa hongera sana Shekhe, Allah akuzidishie kila khairi.
Nataka kuongezea kitu.
Naam.
Kwanza wakati ni kabla hata sijasilimu, kuna mambo nilikuwa nasikiaga ya kwamba mtu akitaka kusilimu mpaka umpige, ati mtu akitaka kuwa Muislamu ati kwanza hao Waislamu kwanza hawakuli nguruwe, ilikula mtume wao.
Ndio.
Tulikuwa tunaambiago hivyo.
Ndio.
Hiyo ni kitu tulikuwa tunaambiwa kabisa. Ati nguruwe, kulagi nguruwe. Unajua kuwa pande ile nyingine nguruwe unakula tu.
Ndio.
Kama ni nguruwe unakula kitu yote unafanya. Nguruwe inakula mtume wao. Alafu wanasema ati ukitaka kusilimu ati mpaka utoe suruali, uiname pale upigwe mayai 7.
Ndio. Astaghfirullah.
Ambayo imeoza. Wewe ni maneno yote tulikuwa tunaambiago ati ukitaka kuwa Muislamu ati upigwe na mayai. Imagine utoe nguo yote ati ukae pale upigwe mayai 7. Alafu tulikuwa tunaambiago ukiingia hiyo dini ni dini ya majini. Ni dini ya uaji. Yaani hiyo vitu yote tulikuwa tunaambiagwa. Lakini wakati nilipoingia Uislamu, yale maneno yote nilikuwa naambiwa kuhusiana na mambo ya majini. Tena walikuwa wanasema jini nyingine sasa zinakaa kwa msikiti. Unaona? Sijaiona tangu niingie.
Mashaallah.
Mambo ya nguruwe, nilikuwa nimeona katika nikisoma, nilikuwa mtu ambaye anajaribu kufuatilia Biblia sana nikiwa pande ile nyingine. Ilikuwa imekatazwa katika kitabu cha Musa na sikuwa naipenda. Mimi sikuwa naipenda kwa kusema kweli.
Ndio.
Nilikulaga tu mara nafikiri mara moja tu ama mara mbili katika maisha yangu. Nikiwa Mkristo. Lakini sikuipenda, hata nyama yake sikuipenda. Nyama yake ni mafuta tupu.
Ndio.
Nyama yake ni mafuta tupu, na sijui roho yangu ilikataa. Sijui dhamira yangu ilikataa. Nikaona kweli kwa wakati mmoja kwa Uislamu nikaona tena imekatazwa na kule imekatazwa, basi nikaona hivyo. Na tangu mimi kuna kitu moja niliomba Mungu sana. Wakati niliingia katika dini, ni wazazi wangu ndio walikuwa kwa kichwa sana. Nikaomba Mwenyezi Mungu nikamwambia usiku tu, sasa wakati nilikuja nituliambiwa ukiamka usiku ukiomba dua inaenda direct. Niliomba Mwenyezi Mungu nikamwambia kitu kimoja tu, usinifanye mimi adui na wazazi wangu na familia yangu, watu wa nyumbani.
Mashaallah.
Wallahi tumekaa na baba yangu, tumekaa na mama yangu, hawajawahi kuniuliza kuniongelea vibaya kuhusu Uislamu.
Mashallah.
Tumeishi nao kwa mema mpaka wa leo. Hata familia yangu wale wengine madada zangu tunaishi nao kwa wema sana. Yaani ukienda nyumbani hata uone vile tunakaa, utaona kweli hawa watu wanapendana. So kwa sababu Uislamu si kuchukia watu ama uchukia watu wa familia yako ama kusema ati ujitenge kwa sababu umeshakuwa Muislamu. Tunaishi nao kwa wema. Kama kuna shida nyumbani tunasaidiana sisi zote pamoja. Mtu akikufa tunazika, kukitokea kitu mtu hospitali tunasaidiana pamoja. Na hiyo ndio nimeona uzuri wa Uislamu. Na nimesikia raha kwa sababu kule pande ile ingine, wakati huko pande ile ingine ukipatwa na shida unapata mtu anajiua. Unapata mtu anajiua, mtu pengine mtu anaingia kwa nyumba anajifungia na washa moto nyumba anakufa na watoto kwa sababu kwa mashida. Lakini katika Uislamu ni kuja kuona dini mzuri. Yaani ukiwa na shida si ati ujiue ama uchukue bibi yako uwe na uwe watoto, hapana. Katika Uislamu ni utoke hapo uende utawadhe, uende mulilie Mungu, kwa sababu Mungu ndio anapeana riziki, sio?
Vizuri tu hapo kidogo tu umefaa vizuri, umenikumbusha kitu katika madai wanaodai.
Naam.
Wanadai kwamba Waislamu wanakuwa ni matajiri, kwamba lazima toe kafara watoto wao. Kuna siku nishaambiwa ili uweze kuwa mtajiri toe kafara mtoto wako.
Sijai ambiwa kitu kama hiyo katika maisha yako kutoka niingie Uislamu.
Kwao ni uvumi tu, wanadanganya.
Hiyo ni uvumi wa kudanganya.
Okay.
Naam.
Alafu lingine ningependa wajue jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nchi aliyoishi aishi Maka.
Naam.
Na Maka sidhani kwa kuna fugwa nguruwe.
Naam.
Kwa sababu nguruwe inaishi sehemu yenye baridi, sema kuna joto, kwa sababu nyama ya nguruwe ni mafuta na kule kuna joto sana, haiwezi shika ile sehemu.
Naam. Naam.
Sasa watu wanadanganya watu, huyo nguruwe ati alimpata vipi akamla huko Maka, ila huko hakuna nguruwe huko. Kwa naomba watu wafahamu kwamba Uislamu ni dini ya upendo, ni dini ya amani.
Naam.
Kama mtu hataki kusilimu asichafue Uislamu, akatae tu, lakini asichafue Uislamu kwa njia nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Lakini nimefurahi mimi tangu niingie, nashukuru Mwenyezi Mungu katika ile kitu nilikuwa natafuta katika maisha yangu ambaye sikuwa nimepata.
Naam.
Nimefurahi kwa sababu Uislamu umenifungulia mambo mengi sana.
Allah.
Nimejua mambo mengi ambayo sikuwa najua. Hata sikuwa najua one day nitakuja kuwa mwalimu.
Ndio.
Angalia sasa nimeona ni miujiza tu. Sikuwa najua siku moja nitakuja kusoma. Wale nilikuwa nauchekelea Uislamu, lakini sasa
Sasa ni dai unaitwa Uislamu.
saa hii sasa mimi nasikia vizuri wakati mimi nalingania watu nawaambia hii sio njia ya kweli, hii sio njia, hii njia ya haki ndio hii. Na ukitaka uzima wa milele, uzima wa milele ni huu Uislamu. Uislamu ndio nimekuja kwa Uislamu nikajua kumbe Uislamu ndio dini ya Nabii Adam, ndio dini ya Nabii Nuhu, ya Ibrahimu. Sikuwa najua. Nilikuwa nafikiri pahali mimi niko hapo ndio niko sawa, na kumbe siko sawa.
Sasa uliwezaje kutofautisha Uislamu na Ukristo kimaandiko? Nani alikuelekeza?
Sasa kwanza hii kazi ya kulingania watu, mimi wakati niliingia katika Uislamu
Naam. Naam.
iliingia katika akili yangu. Yaani nikasema sasa mimi nimeingia katika Uislamu. Na hapa wakati nikakaa kidogo nikaona sasa, nikajua hii ni dini ya kweli. Si hata mimi nijifunze at least na mimi niwe natoa mtu pale ambaye ako hiyo giza nimlete pande hii. Nikaanza kufuata watu wa madai. Kuna madai tulikuta katika dawa. Kuna madai walikuwa katika mtaa wa Eastleigh pale. Hawa ndio tulipataka mara ya kwanza. Madai wa zamani kuna Sheikh Ibrahim Abdullahi ndio nilikuta, nikakuta mwingine anaitwa Salim Denda, kuna nikakuta Musa Litete, nikakuta Abdurrahman, kuna Abdurrahman ambaye alikuwa ni fundi wa mitambo.
Ndio.
Kuna mwingine nilikuta pale alienda nchi ya Canada, alikuwa anaitwa Amani Onasaka, alikuwa pale Eastleigh.
Ndio.
Nikakuta mwingine marehemu anaitwa Mbwana, alikuwa Mtanzania. Yeye ndio alikuwa na dini na Wasabato. Hawa wanaitwa tunaita Wasabato, tunapambana nao katika mihadhara. Nilimkuta hawa ndio nilikuta pale. Nilienda pale nikaanza kujifunza kazi. Nimejifunzia pale hapo hiyo mambo ya kusoma na kujua Bible ni Qur'an. Okay, nilikuwa najua Bible kwa sababu nilikuwa nasoma kanisani. Lakini sasa katika hiyo kutoa aya hii na kulinganisha na hii sikuwa najua. Sasa nilienda pale kwao nikakaa mwaka moja kama nasoma.
Ndio.
Nilikuwa natoka kazini, nikitoka kazini yangu, nilikuwa nasoma fanya kazi asubuhi, saa 8 natoka. Nikija naenda pale Eastleigh. Pale nikakaa pale mwaka mzima, nikajifunza kusoma aya hii na hii, nalinganisha na hii na hii na hii na hii. Baada ya mwaka moja basi Nikapewa mtihani ya kwanza. Hakuna kazi haina mtihani.
Ndio.
Kuna siku moja niliambiwa sasa wewe Kariuki leo chukua mic leo. Wewe ndio unatoa mada leo. Nilibabaika katika ile kutoa mada, lakini nilijikaza.
Ndio.
Na unajua kwanza kama wewe ni dai lazima kwanza ufundishwe tauhid, utoe mada ya tauhid.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ni mmoja, yani tauhidi, rububia,
Tauhid uluhiyya wa sifat.
sifati, hizo zote nilikuwa nimefundishwa. Sasa nikatoa mada na nikafundishwa vizuri sana. Kwa hivyo mimi huwa natoa shukurani kwa hawa walimu ambao niwakuta pale. Hawa walimu wote wa 20 wakuta pale zamani ni watu wazuri na pia wamefundisha wengine baada yangu, wamefundisha vijana wengine baada yangu wengi.
Kwa hiyo unatuambia kwamba mtu akiwa Muislamu asitosheke na kuwa Muislamu peke yake, akasome.
Hapana, hapana. Asome, afadhali mtu asome.
Mashaallah.
Ukisoma utakuwa mambo mengi.
Wallahi ni jambo la maana kwa sababu hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aya ya kwanza kuteremka kwake ile aliambiwa afanye nini?
Salam. Naam. Naam.
Asome. Kwa ni mafundisho mema sana.
Naam. Naam.
Naam.
So nafikiri nikasoma. Baada ya hapo pia nikaanza kusoma pia dini, nikasoma soma, nikasoma soma na bado naendelea naye kwa sababu masomo haishi.
Mashaallah. Wallahi ndio ni kweli, maanake wala unasema al-ilmu min al-mahdi ila lahadi. Okay. Tulikuwa tunangojea adhana waadhini. Katika sheria kuna msemo wa Waarabu unasema, sheria inasema al-ilmu min al-mahdi ila lahadi. Ilmu inaanza kuanzia wakati mtu anapozaliwa mpaka kufariki kwake. Kwa hiyo inshallah elimu haina mwisho.
Naam.
Kwa hiyo tunanasihi mtu yote yule ambaye anaingia katika Uislamu asome, asije akadanganywa. Unaona kwamba kuna watu wanadanganya kwamba Waislamu wanaabudu mashetani, Waislamu wanaabudu Muhammad, Waislamu kwa Maka wanaenda kuabudu jiwe. Hayo yote ni uvumi, si ukweli. Waislamu wanaabudu Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Na hasa ningependa kujua, je, tangu uingie katika Uislamu unaweza jua umesilimisha watu wangapi?
Naam. Wallahi Sheikh, kusema kweli watu ni wengi sana.
Maanake wale kuja hapa, mimi yeye hapa kwangu unazidi hata 50. Kupitia kazi ya dawa YouTube ambayo mnafanya ni zaidi ya 50 wamekuja hapa kwangu.
Msee. Naam. Okay.
So wewe hivi unaweza kufikiria tu pengine tangu ufanye kazi ya dawa ni wangapi ambao pengine inaweza kuwa wamesilimu? Kwangu nakupatia 50 wamekuja hapa, na ushahidi wako hapa ndani, wengi wao wanasoma.
Nafikiri mimi siwezi kujua hesabu kwa sababu hawa watu ni wengi. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna wakati Eastleigh, hiyo miaka ya zamani tulikuwa tunasilimisha watu asubuhi kama watu 20.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna wakati tulikuwa tunafanya dawa asubuhi na jioni.
ndio,
Asubuhi unasilimisha watu 20, jioni unasilimisha ya 15, na ni kila siku kwa muda takriban miezi 3.
ndio, ndio.
So na sasa wale wengine tulikuwa tunatembea sana hii Kenya, tumeenda sana.
Kwa jumla hata 1000 wanafika, hata zaidi ya 1000.
Tumeenda, wamepita, hata wamepita tu kwa sababu
So la kujiuliza ndugu yangu Muislamu ambaye unasikiliza, huyu ni mtu akaingia katika Uislamu na umesikia matatizo aliyopata na akajenga msimamo kwamba hii ndio haki, dini ya Uislamu ndio dini ya haki. Je, wewe umezaa katika Uislamu, jaribu kufikiria, Mungu amekujalia pengine ni msomi wa dini na Mungu amekujalia una elimu, umekuwa sababu ya kusilimu mtu yote katika dini. Ni wangapi ambapo umeingiza katika Uislamu? Maanake tunaona kwamba kilichomuingiza yeye ni tabia. Je, tabia yako ulionayo imekuwa ni sababu ya mtu kuingia katika Uislamu? Je, elimu yako ulionayo imekuwa ni sababu ya mtu kuingia katika Uislamu? Je, mali yako ulionayo imekuwa ni sababu kuingia katika Uislamu? Na kama tabia yako ama elimu ulionayo au mazingira unayoishi hukuwahi kufanya kazi ya dawa, siku ya kiyama itakuwa vipi? Kumbuka katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba siku ya kiyama katika mambo tutakaoulizwa, wa an umrihi fima afunahu, umri wako umepitisha vipi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yako ulipataje na ulitoa vipi. Kwa hadi masala siku ya kiyama kila mmoja wetu ataulizwa, ndiyo umezaliwa katika Uislamu, ndiyo umesoma Uislamu, ndiyo una mali. Je, hiyo mali yako imekuwa ni sababu ya watu kusilimu? Je, hiyo elimu ulionayo imekuwa ni watu kusilimu? Ama imekuwa, manake elimu, kuna elimu aina mbili. Kuna elimu ya ulimi kwamba akasoma, ana majistara, ana degree, lakini vitendo hakuna. Kwa hii elimu ya ulimi peke yake haitosaidia jamani. Kwa elimu ulionayo tuangalie, je, imekuwa ni sawa kwa watu wengine katika Uislamu? Angalia mwenzetu mashallah, ameingia katika Uislamu na amepata matatizo tofauti, akawa na msimamo na hatimaye ule msimamo aliokuwa nayo imekuwa ni kupata matunda makundi kwa makundi kuingia katika Uislamu. Kwa hongera sana, usichoke, endelea kufanya kazi ya dawa.
Nafikiri nikimalizia ni kwamba
Naam. Naam.
Katika wakati nilipoingia katika dini kuna kitu moja ilikuwa challenge kwangu. Katika masala ya kwenda choo na maji.
Naam.
Masala ya kwenda choo na maji ilikuwa kwanza imenitatiza kwanza karibu wiki mzima.
Aha. Ndio.
Kwa sababu kwanza sikuuliza wenye kunisilimisha kwanza maji inatumiwa vipi. Lakini sikia watu wanaenda choo na kwa hivyo nilikuwa nimeenda siku zingine kavu kavu hivyo tu bila kujua ili tu inaendelea. Mpaka siku moja nikauliza mtu, akanieleza mtu anabidi anafaa kujiosha. Na akanionyesha. Kumbe kama ningekuwa najua hivyo hata nikiwa kijana mkubwa ningeanza mapema, kwa sababu nikuja kugundua nikiangalia ile nguo yangu nilikuwa navaa zamani, ile ya ndani ukiangalia katikati inabaki na uchafu.
Kuna alama alama.
Lakini nilipoanza mambo ya maji, hiyo nguo ya ndani hata ukiangalia ndani haina uchafu yoyote. Hata ukatoa tu uweke hapo hata mbele ya watu. Lakini ile ingine ungetoa. Kwa sababu ukienda unasimia, kupanguza tu.
Ni kweli.
Sasa nikakuja kujua kumbe hata nikaona hii ni upotevu wa hali ya juu sana. Nikaona kumbe hata ningekuwa natumia hii maji tangu zamani ndio hivyo. Kwa sababu mtu anasema mimi siwezi tumia maji, na hali wakati anaoga mwili lazima mkono yako ipite katika hizo sehemu.
Huo ni ukweli.
So nikakuja kuona Uislamu ni dini ambaye ni tofauti sana. Yaani nilikuja kuona maajabu, yani ni dini nyingine tofauti sana na dini zingine. Nikimalizia ya mwisho, nikuja hapa katika mambo ya dawa. Mambo ya dawa katika vile nimepata experience. Kwa sababu kwanza kuna mambo ambaye niliuliza wakati naingia ambaye niliuliza mambo ya kula miraa. Niliuliza kabla kwa sababu nikiwa pande ile ingine huenda ikawa nilikuwa nakula ama nilikuwa sikuli. Sio? Niliuliza hiyo swali. Nikauliza kama je, mtu sasa ukisilimu utakula miraa? Ule imamu akaniambia hapana. Akaniambia nini? Hapana. Okay. Nilikuwa nafikiria miraa ni katika pati ya dini ya Uislamu, kwa sababu nilikuwa naona Waislamu wengi wanakula, lakini imamu akaniambia hapana.
Ya dini katika maombi
Sasa challenge ilikuja, kuna jamaa alikuja. Ni jamaa alikuja anataka kusilimu. Baada mimi kukaa na yeye, mimi nimeongea na yeye huko huko tu niko kule nikusilimia kule. Akakuja, alipokaa chini hapo aliambia ule jamaa alikuwa anamsilimisha, sio mimi, kwa sababu bado siku hiyo singejua sikuwa nimeanza kazi ya kuhubiria watu.
ya dawa.
Akakuja akasema, mimi nitasilimu lakini msiniambie nikule miraa. Unaona sasa ile fikra mimi nilikuwa naye, kumbe hata huyu mwingine anataka kusilimu ako naye. Akasema mimi nitasilimu lakini msiniambie nikule miraa. Ndio ule jamaa akamwambia hapana, miraa sio pati ya dini, hizo ni starehe ya watu binafsi. Hiyo ni starehe mtu na mambo yake.
Mambo yake
So nilikuja sasa wakati ni mambo hii yote niliambiwa, mimi niliamua niwache kila kitu ambaye imekatazwa na Mwenyezi Mungu.
imekatazwa.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu mwaka wa 1995 mwezi wa 10 mpaka wa leo mimi najijua nafsi yangu na hala ndio nijua zaidi.
Ndio. Mashallah. Hiyo ni miaka 30.
Miaka hiyo niko pale na mimi niko nasikiaga niko sawa. Lakini kitu moja ambaye ningehimiza Waislamu, ambaye nimeona katika hapa Kenya, naona kama kuna shida kidogo, lakini nchi zingine naona iko sawa kabisa upande ya kueneza dawa katika watu. Sasa angalia, watu wengi wanakufa kama hawajui haki ni nini.
Ndio.
Wanazikwa kila siku wakijua haki ni nini. Lakini hapa Kenya kuna shida katika mambo ya kulingania dawa. Wale wahubiri unaona wakifanya dawa ni wanajitolea kwa nafsi zao, lakini utapata kuna watu ambao wanawaongelea vibaya, na ule anamuongelea huo mhubiri vibaya, yeye hasaidii chochote katika dini.
Ndio. Ndio.
Hata ukimuuliza wewe umeshalingania hata mtu mmoja, hawezi kukuambia. Lakini utasikia wakiongea mambo, wahubiri wako hivi, wako hivi, wako hivi, wanataka hii, wanataka hii, yani mambo ya ambaye ni ya nini. Hiyo ndio kitu ambaye haijanifurahisha kabisa mpaka wa leo, kwa sababu naona watu wengine wanaongea, alafu katika ile kushirikiana na watu wa dawa wale wanalingania, wanalingania wale watu wa nini. Najua sasa sisi watu ambao tunatembea huko vijijini kama huku na pahali ingine hatuchukuliwi maanane kama sisi tunafanya kitu ya maana. Tunaonekana kama sisi ni watu hivi tu tumekosa kazi ya kufanya, of which inakuwa iko baya sana, kwa sababu hapa kama dawa ingefanyika hapa nchi yetu hapa, Watu washirikiane, wale wako na mauwezo kubwa kubwa washirikiane, kama vile nimeona nchi zingine kama Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, washirikiane hivyo. Walai nchi unaweza kuta watu hata nusu watu wote wamekuwa Waislamu.
Ndio.
Eh? Lakini sasa mimi sisi ni binadamu. Sisi saa zingine mtu ako na kazi yake anataka kufanya, uende kazi yako ufanye kazi yako kidogo, alafu jitolee nafasi hiyo kidogo uende ukafanye dawa. Lakini kama watu wangeamua, hawa watu wa dawa tufanyaje na hii watu wa dawa?
Kusema kweli hasa ni kidogo nikijaribu kuangalia.
Eh? Sasa mimi naona hapa hii Kenya naona kuna shida, lakini nimetembea hizi nchi zingine, hapa Kenya ndio kuna shida. Kwa sababu hapa Kenya kwa mfano umeweka mkutano. Niliona Tanzania wakiweka mkutano kama ni viwanja kubwa, unakuta watu wanajaa ile kiwanja kama vile kuna sherehe ya nchi. Lakini hapa kwetu hata kuweka kiwanja kubwa kama pale Uhuru pakuita watu watakuja watu wachache. Sasa mimi nashangaa ni hiyo kitu mpaka wa leo hiyo kitendawili sijaitatua hiyo. Naam.
Kusema kweli hasa naweza sema pengine ni udhaifu tulionao, lakini kisheria inafaa watu madai wapewe kitu, kwa sababu katika wale ambao wanafaa wasaidiwe ni katika wale ambao wanatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
No.
Kiasi kwa hata Mtume rehema na amani juu yake alikuwa anaamrisha wale ambao pengine wanafanya kazi ya barua kwa Wayahudi au sehemu tofauti, kile wanachokipata walete Baitul, ndio wale wanatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapate kitu. Kwa sababu gani? Wanahitaji kunywa maji, wanahitaji kula, unaona leo kunahitaji transport. Sasa madai inatakana wale ambao wenye uwezo wao wakuwe karibu na wao, lakini inshallah ni kufanya subra,
Tutafanya subira kwa sababu sasa ukiangalia kwa mfano kama wasiokuwa Waislamu kama Wakristo kama wapasta hivi. Hebu angalia ile vyombo wanatumia katika mahubiri yao.
Vyombo kali kali
Angalia vyombo yao ile wanatumia. Yaani akiongea ikiwa hapa sauti inaweza kufika maili sijui ngapi.
kabisa.
Sauti unaisikia ukiwa huko inaitwa nini?
Kingston.
Kingston imefika karibu Jogoo Road.
Kweli
Tukiwa hapa, unaona? Angalia ile vyombo wanatembea naye.
kweli kweli,
Hebu angalia ile vyombo Waislamu wanatumia katika mahubiri yao. Tu speaker tu dogo dhaifu.
dhaifu.
Angalia transportation. Eh? Wengi katika wale wanafanya hiyo kazi ya dawa, transportation hawana ya kwenda afikia hawa afikia hawa afikia hawa. Eh? Sasa hiyo ni udhaifu katika sisi katika umma.
Ni kweli.
So inafaa, ningetoa wasia wangu ni kwamba watu washikamane pamoja na madai, watu wafanye dawa.
Huo ni
Eh? Wafanye dawa. Eh? Na wale wenye kuongea vibaya kuhusu madai wajikumbuke kuna siku watakutana na Allah.
wataulizwa
Utaulizwa. Usiongee baya kuhusu mtu kwa sababu pengine uliona pengine mtu mmoja ako na makosa fulani ukachukua hiyo nayo ukachukulia hivyo. Hii mimi naona ikiwa makosa sana.
kabisa.
Kwa hivyo ni vizuri tushikane pamoja, tufanye kazi ya dawa pamoja, kwa sababu sisi zote tunatafuta heri na tunaomba hiyo janna hiyo ambayo tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Khair.
Na tunaomba kila mimi naongeombea kila Muislamu apewe janna, kila Muislamu.
Allahumma
Singetaka Muislamu yeyote aende motoni, kwa sababu kama sisi tulitoka huko, mimi naonaga vibaya sana nikiona mtu ni Muislamu mimi nitoka kule kwa sababu ni kubaya.
kweli.
Na mimi naona naye anakimbia kwenda huko.
Anaenda huko nani
Na yeye ni Muislamu. Namwambia bwana, ndugu yangu, naenda wapi? Huko ni kubaya, wacha kwenda huko, rudi pande hii. Ndio kuna amani.
ndio.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.